Niliona MPs wanapiga kelele wakati inasemekana watu wengine huko wanasema tunataka deputy president, tunataka deputy president. Nikaona watu ya hapa kina Karemba wanasema hapana. Mimi nawaambia hawa, unajua msichana mzuri mwenye hajaolewa, kila mtu anajaribu bahati yake, lakini kama uko nayo wewe mwenyewe ako ndani, ashakuja karibu na wewe, lazima uchunge, eh? Asikuwe enticed na mtu mwingine. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, ana uwezo, ana tajriba, ako na akili, ni profesa, ni mpenda Mungu, alienda Sunday school na ni mtu anajua Kenya inaweza songa wapi. Mimi nataka tumshikilie Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ya William Samoei Ruto. Mtashikilia yeye mkono? Wacha niulize wewe mama wa Embu hivyo. Mtu anakuja kutoka mbali anakuja kukwambia kwa hapa ati mtoto yako ya Embu hapa ni mbaya, tupike huyu alafu tungojee mwenye atazaliwa atakuja kuwa naibu wa rais. Kama vile huyu jamaa alisema, wewe utakamua ng'ombe, utachukua maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa, ama unangojea ng'ombe mwenye bado anatafutiwa mimba? Si unachukua maziwa ya mwenye amezaa? Utawacha hii maziwa useme okay, wacha ningojee ule nitafute mtu wa AI aweke mimba, alafu angojee tena mpaka azae, na akizaa tupate maziwa, ama utakunywa maziwa ya hii? Si Kindiki ndio mtoto wenu hapa saa hizi ako na ndama hapa, ako na maziwa. Sasa ule anapiga Kindiki, na vile alikuwa ofisi Kindiki alimsaidia. Hata mimi nashangaa nyinyi watu wa Mount Kenya. Kwani huyu Kindiki si mimi nasikia ni mtu ya hapa ama ni wa kwingine? Ni kijana ya hapa. So let us support him. Na ako miaka sawa, ndio ameingia tu 50 something. Hapo mbele mbele kicheza vizuri. Ama namna gani? Ama.